E bwana, hii ndo listi ya wasanii wa kike ambao wamependeza kinoma noma katika usiku wa iftari na usiku wa uzinduzi wa Wasafi Soap katika ukumbi wa Superdome pale Masaki, ambayo pia nilikuwa siku ya iftari, yani usiku wa kuweza kupata iftari au so bana. Tunaanza na Rushaina au so bana, ambaye of course ameweza ku make headline kinoma siku ya leo kupitia hiyo iftari ambayo ilikuwa inafanyika pale Masaki Superdome, baada ya kuweza kuonekana akiwa na D Voice. Of course anaitwa Rushaina. Of course kama unaweza kumuona kwenye hiyo picha ameweza kunoga kinoma noma. Lakini mtu mwingine ambaye ameonekana kupendeza sana siku hiyo, siku wakati huo, bwana ni bibie Zuchu, Zuhura Osman Sudi, bibie kutoka pale WCB. By the way, naye ameweza kuonekana kung'aa kinoma noma katika usiku huo wa iftar ambayo imefanyika pale bana Masaki Superdome. Tunaweza tukafahamu star mwingine wa kike ambaye ameweza kupendeza kinoma noma katika usiku huu bana wa iftari ambayo ilikuwa inaongozwa pale WCB. Bana, mtu mwingine ambaye unaweza kumuona hapa ni D, anaitwa Lulu Diva. By the way, unaweza kumuona kwenye picha naye ameweza kunoga kinoma noma. Bana, yuko bia, yuko poa kabisa, hana noma. Ameweza kunoga pia. Bana, star mwingine ambaye ameweza kupendeza namuona anaitwa Official Nai au so bana, naye pia ameweza kung'aa kinoma noma, ameweza kupendeza katika usiku huu wa iftar na uzinduzi wa sabuni ya Wasafi Soap katika ukumbi wa pana Superdome Masaki. By the way, ameweza kula pink fulani hivi ambayo imeweza kumpendezesha au so bana. Mtu mwingine ambaye anaweza kumuona hapa ameweza kung'aa kinoma ni Jacqueline Wolper. Sasa yeye amekula nyeusi tu fulani hivi, afu ameweza kung'aa kinoma noma na kibegi chake ni cheusi ambapo ameweza kupendezesha na ameweza kuwa bana katika mastaa ambao wamependeza kinoma noma. Utakujua nani mwingine ambaye ameweza kung'aa zaidi? Endelea kuwa na mimi nikusanue au so bana. Kuna mwingine ambaye amependeza zaidi ni Asha Baraka. Ndio ambaye ameweza kupendeza zaidi. Sasa usiache kuangalia video hii mpaka mwisho uweze kufahamu mastaa wengine ambao wa kike waliweza kupendeza zaidi katika usiku huu bana wa iftar ambayo imefanyika pale Dar es Salaam katika ukumbi wa Superdome, lakini pia uzinduzi wa sabuni ya Wasafi FM.